Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye unamwakilisha mkuu wa wilaya Tabora, waheshimiwa viongozi wa dini meza kuu, lakini waheshimiwa wote mlioko meza kuu, viongozi mbalimbali mlioko kwenye muhadhara huu, pamoja na sisi waalikwa. Itoshe kusema na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina yangu kama nilivyotambulishwa, naitwa Meshak Daudi Sanga, mkuu wa kitengo cha dawati la jinsia na watoto. Kwa cheo changu ni mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi. Kwanza ninayo furaha ya kualikwa kwenye mhadhara huu kwa sababu najiona ni miongoni mwa watu wenye bahati kubwa sana wilaya ya Tabora kwa siku hii ya leo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kibali alichonipa kusimama mbele zenu. Najua wengi mnajua kuliko mimi, lakini ni vyema tukashirikishana ili tuone ni namna gani tunaweza kuokoa jamii yetu, hasa mkoa wetu wa Tabora ambao kwa takwimu wanasema tuko juu, japokuwa ni takwimu za kwao, ila hatuwezi kupinga kwamba vitendo hivi vipo. Tunafahamu na sheria zinafahamu. Kwa niaba ya jeshi la polisi niseme tu, kwanza tunaunga mkono kongamano hili kwa 100%. Na ndio maana Afande OCD akaniruhusu niungane pamoja nanyi kwa niaba ya jeshi la polisi. Tulitamani mapolisi wote tuwe hapa na sisi tukipinga kama nyie mnavyopinga, kwa sababu ni miongoni mwa mambo ambayo yanapunguza nguvu kazi ya taifa, lakini inatupa mzigo mkubwa wa jeshi la polisi, kwa sababu tunakosa sasa vijana ambao ni waadilifu wa kuitenda kazi ya jeshi la polisi. Nianze tu kwa kusema vitendo vya ushoga, usagaji, ulawiti havikubaliki na havivumiliki. Tunazo sheria nyingi ambazo zinazuia vitendo hivi. Kwa haraka haraka tukiangalia kwenye kanuni ile ya adhabu, kama unaweza kuandika baadaye ukapitia ni sawa. Ukisoma kile kifungu cha 154 kifungu kidogo cha kwanza kinaeleza wazi kuwa vitendo vya ushoga, wanasema kulawiti, mwanaume kumruhusu mwanaume mwingine kumuingilia au mwanaume anayemwingilia mwanaume mwingine ni kosa, na adhabu yake ni kubwa, ni kifungo cha maisha au kifungo kisichopungua miaka 30. Ukisoma ile sheria inakuelekeza vizuri, lakini pia wanasema ukienda kwenye kanuni hiyo hiyo ya adhabu 138 wanasema kitendo cha mtu kutumia kiungo chake au mfano wa kiungo kufanya tendo la ndoa, kwa wale wanaotumia vidole, wanaotumia wanaita midoli, kuna jina wamelibatiza kwamba sexy toy, kuingiza, wanasema ni kosa, linaitwa ni shambulio la ngono. Kifungo ni miaka 30. Mwanamume anayemwingilia mwanamke kinyume cha maumbile ni kosa, kifungo si chini ya miaka 30. Kwa hiyo adhabu zipo na sheria zipo. Tatizo ni sisi watekeleza sheria, ambayo ni jamii kwa ujumla wetu. Tumekuwa tukivifungia vitendo hivi macho kwa sababu wanaofanya ni ndugu zetu, ni jamaa zetu. Pengine wengine tunanufaika na vitendo hivi vinavyofanywa. Na ndiyo maana sasa leo tumefikia kuacha shughuli zetu za msingi kukaa kuongelea jambo hili.
Hebu tujiulize, muda ambao tunaupoteza kwa ajili ya jambo hili, tungekuwa ni kuzalisha, tungezalisha kiasi gani chenye faida? Lakini kwa kuzembea mambo machache imetugharimu sasa tupoteze muda kwa ajili ya kuongea masuala haya, kwa sababu yamekuwa ni ya msingi kuliko hata shughuli zetu za uzalishaji. Asilimia kubwa watu wengi wanaumia sana wanaposikia ndugu zao ni mashoga. Na ni waunge mkono watangulizi waliopita kusema mashoga wako aina tatu. Wote ni mashoga. Wako aina tatu. Aina ya kwanza ni mwanaume anayemwingilia mwanaume mwenzie, huyu ni shoga. Ili basha wanajipa tu kwa sababu ya kujitunisha misuli, lakini na yeye ni shoga. Aina ya pili ni mwanaume anayeruhusu kuingiliwa, huyu ni shoga ambaye yeye anajifanya ni mke. Na aina ya tatu, kuna mashoga wanaingiliwa na wao wanaingilia. Kwa majina maarufu anajiita michicha miba, kwamba yeye anadunga na anadungwa. Huyu naye ni shoga. Kwa mujibu wa tafsiri ya kamusi, mashoga ni watu wa aina hizo tatu. Kwa hiyo usijisifu we mwanaume unasema kwamba mimi naoa mwanaume mwenzangu, ukajisifu kwamba wewe kwa majina unaojiita kwamba si basha, na wewe ni shoga. Tunaona namna gani inavyoumiza. Lakini jiulize wewe mke, mume wako unasikia anatembea na mwanaume mwenzie, unajisikiaje? Ni maumivu kiasi gani unayoyapata wakati wewe unamuita bebi na yeye kule anamuita mwenzie bebi? Eiza yeye ndo anaolewa au yeye ndo anaoa, anamuita mwanaume mwenzie bebi. Ni kwa nini nawaambia wanawake hivi? Ni kwa sababu hata kwa hao wanaojiita haki za binadamu kukubali mapenzi ya jinsia moja, wanawake wapo ambao wanashika mabango wakitembea barabarani kwamba kuruhusu ndoa za jinsia moja, bila kujiuliza kwamba ni madhara kiasi gani ambayo yanatokea kutokana na mapenzi ya jinsia moja. Mzungumzaji wa mwanzo alianza vizuri sana kwa kusema wanaume wanazaliwa wachache, hakuna anayepinga. Ukiangalia takwimu za kila mwaka utakuta namba kubwa ya watoto waliozaliwa ni wanawake. Lakini niongezee hapo, pamoja wanaozaliwa kwa wingi ni wanawake na wanaume wanazaliwa wachache, lakini bado reti ya kufa au kasi ya kufa wanaume ni kubwa kuliko wanawake. Wanazaliwa wachache, wanakufa kwa kasi kubwa kuliko wanawake, lakini wanakuwa kwa kasi ndogo kuliko wanawake. Mwanaume mwenye umri wa miaka 15 na binti mwenye umri wa miaka 15 ukiwasimamisha unaweza kusema watu wamepishana miaka 5. Mwanamke anaonekana ni mkubwa zaidi. Kwa sababu gani? Wanaume wanakuwa kwa kasi ndogo mno, lakini wanakufa kwa kasi kubwa, wanazaliwa kwa uchache. Sasa hebu jiulize, watu hawa ambao wanazaliwa kwa uchache, wanakufa kwa kasi kubwa, ukuaji wao ni mdogo, bado waoane wao, alafu mnataka uzalishaji, kwamba sasa tunataka vijana watakaosaidia taifa letu, wanapatikanaje? Ukipiga haraka haraka huu mpango wa ushoga ni kupunguza kasi ya maendeleo ya eneo husika, kwa sababu tutakuwa na namba kubwa ya watu ambao si wazalishaji bali ni watumiaji, hawana nguvu, na yeye atahitaji sasa akae ndani ya uhudumiwe kama mke. Nani anayezalisha? Tunarudi kwenye umaskini, tunasema tumekuwa maskini, sisi tunanyonywa, lakini kwa kukubali mambo machache. Kwa hiyo kwenye kongamano hili tujifunze mambo kama sita hivi ambao nikiyamaliza nafikiri nitaruhusu na wasemaji wengine waendelee. Kwanza tujiulize, ni kwa nini leo tunakaa tunaongelea ushoga hadharani?
Hilo ni swali muhimu sana la kujiuliza. Kwa nini haikuwa mwaka jana, haikuwa miaka iliyopita? Ni kwa sababu matukio haya ya ushoga yamekuwa ni makubwa mno na yanatishia sasa taifa na eneo letu tunalokaa. Kwa hiyo imetulazimu sasa tutoke hadharani tuyazungumzie, na si kuyazungumzia tu bali tuyakatae, kwa sababu vitabu vyote vya dini vinakataa. Hakuna kitabu kinachoruhusu ushoga, lakini sheria za nchi haziruhusu. Sasa hawa wanaofanya ushoga wanatoka wapi? Ni maswali ya kujiuliza kwamba hawa mashoga wana ujasiri, wanapewa ujasiri na nani? Kama dini hazikubali, serikali haikubali, wao ni nani? Jambo lingine la pili, ni lazima tujue kwamba vitendo vya ushoga ni kinyume na uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Wote tunamwamini Mwenyezi Mungu. Hakuna sehemu aliyeidhinisha maswala ya ushoga. Kitu kinachokwenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu tunakiita dhambi au tunakiita haramu. Kwa leo tunasimama kupinga kwa sababu matendo haya ni kinyume na uumbaji wa Mwenyezi Mungu, lakini ni kinyume na sheria za nchi yetu. Nchi yetu haikubaliani na matendo hayo kwa njia yoyote ile, na ndio maana sheria zake ni kali. Umesikia miaka 30 kifungo cha maisha. Lakini jambo lingine wanasema ni kupunguza uzalishaji au wawajibikaji. Tunategemea tuwe na vijana ambao wana uwezo wa kuzalisha lakini ni wawajibikaji. Tukiruhusu ushoga, ina maana tunapunguza nguvu kazi hii. Tunaliruhusu sasa taifa liingie kwenye mambo ambayo yatakuwa ni ya kuomba msaada. Itafikia stage sasa tutaenda kuomba wanaume nchi za jirani waje walale na wake zetu na ndugu zetu ili tupate watoto, kwa sababu tumeruhusu ushoga. Lakini jambo lingine ni tishio hata kwa watoto wetu. Wanasema hakuna nyumba inayoishi kama kisiwa, kwamba inaweza ikajifungia mipaka yenyewe isishirikiane na wengine. Unaweza ukamfungia mtoto wako ndani usiku na mchana, lakini atakwenda shule, atakutana na watoto waliolelewa katika maadili ya ushoga, kwa tayari ataambukizwa. Ndio maana tunatoka hadharani ili kuondoa tishio hilo kwa watoto wetu. Kwa ni kila mmoja anapaswa kujiuliza kwamba hivi mimi nyumbani kwangu nina shoga? Nina ndugu ambaye ni shoga? Kama wako basi achukue hatua. Hatua ni kushtaki. Na hapa niwaombe viongozi wa dini, tunatambua mchango wenu, tunatambua kazi yenu ya doria mnazozifanya. Nyie mnafanya doria za kiroho, tunashukuru sana, kwa sababu mkiponya roho mmeponya maisha ya mtu. Ila inapofikia sasa kunahitajika doria za kimwili ambao ni kazi ya jeshi la polisi, basi mtusapoti kama sisi navyo tunavyowasapoti kwenye kufanya doria za kiroho. Nasema hivyo kwa maana gani? Tunaamini hawa mashoga wasagaji ni ndugu zetu na wana majina mazuri sana. Pengine tumewapa mpaka majina ya viongozi wetu, waasisi wetu, mitume wetu waliopita. Ikitokea amekamatwa kwenye doria za kimwili, hembu achieni sasa serikali nayo ifanye jukumu lake. Kama anapaswa kwenda miaka 30 jela, basi aende. Kama ni miaka 60 apokee, kwa sababu ndiyo alichokuwa anakitafuta. Nyie mmetimiza majukumu yenu ya kufanya doria za kiroho, Asiyesikia sasa basi akutane na doria za kimwili, akutane na jeshi la polisi, akutane na sheria za nchi. Hii itasaidia hata kuweka uoga sasa kwa wale watu ambao wameifanya mioyo yao kuwa migumu na hawataki kuwasikiliza pale mnapowaambia mambo mazuri yanayotokana na ukuaji wa maisha yao. Kwa hiyo mimi niombe tu kwa kusema kila mmoja amkanye mtoto wake, kila mmoja asimame na mtoto wake. Wako waliofika kwenye ofisi yangu wakati mwingine anasema mtoto wangu amesingiziwa hajabaka, mtoto wangu amesingiziwa hajalawitiwa. Huwa ninakuwa mkali na ninakuwa na maneno magumu sana kwa wakati mwingine. Ni kwa sababu ni vitendo ambavyo vinaumiza na ni vitendo vya aibu. Kwa hiyo viongozi wa dini tunaomba pia mtuombee. Mtuombee sana, wakati mwingine tunakabiliana na mambo magumu. Unajua mtu akisikia mtoto wake ana hatari ya kufungwa miaka 30, anatamani hata kutafuta njia mbadala akudondoshe. Ila tuna amani kwa sababu nyie mnasimama na mnadumu kwa kutuombea. Dua zenu tunazihitaji sana, ili wakati tunakabiliana na hawa watu wabaya basi tuweze kupambana nao vyema. Nashukuru sana kwa kunisikiliza.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.